66. Lakini si hapo tu, kuna AWR Tanzania yenyewe inapatikana kwa masafa ya 105.3. Kwa hiyo tunawakaribisheni, na kwa huko tunapatikana kuanzia saa 12 kamili. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama utashindwa kufuatilia hapa, basi kwa huko nyumbani utatupata kwa hizo sehemu ambazo nimekuambia. Kuna vitu vizuri utavipata, na kama ukiendelea kutufuatilia hautabaki kama ulivyo. Namna mimi ambaye nazungumza ninyi naitwa Emran Msauge, lakini yule ambaye atatuendeshea somo na ndiye ambaye ni mkufunzi kwa haya masomo anaitwa Mwinjilisti Samuel Tangasi. Na kwa maana hiyo, kabla ya kuanza, tunaomba kwa heshima tujikabidhi mkononi mwa Mungu, na kwa pamoja tunawakaribisha tupate kuomba. Asante Mungu wetu na Baba yetu mwenye upendo, tunakushukuru tena. Tunaamini ni upendo wako. Ni wangapi wenzetu walitamani kuwa salama wakati huu, haijawezekana, lakini kwa neema na upendo wako sisi umeona vema tena tuweze kujumuika hapa. Si kwamba tumetenda mema, bali ni kwa upendo wako. Napokwenda kuanza somo hili, tunakusii uwepo wako uwe pamoja nasi, lakini pia mikutano hii tunaendelea kuikabidhi chini ya uongozi na ulinzi wako, na yote ambayo unapenda tuweze kujifunza uwatumie wale ambao umewaandaa. Tunanyamaza kimya tukiamini uko pamoja nasi, ni kwa imani kupitia jina la Yesu, amen.
Jana tuliweza kuona kwa uzuri zaidi ni kwa namna gani ya kwamba sisi tumeumbwa na Mungu na dunia baadhi ya mambo, lakini tukaona ya kwamba ikiwa tumeumbwa na Mungu, basi tunaamini ya kwamba Mungu ndiye anayetujua vizuri zaidi ya daktari yeyote ulimwenguni. Yaani naamaanisha hivi, wewe hapo ulipo, huo mwili wako ulionao, anayekujua vizuri zaidi ya kitu chochote ni Mungu yule aliyekuumba. Na tukaona ni kwa namna gani ya kwamba ikiwa Mungu aliyetuumba ndiye anayetujua vizuri zaidi ya mtu yeyote, zaidi ya daktari yeyote, basi ni vema tukafuata maelekezo yake kwa ajili ya usalama wa maisha yetu. Sasa jana tukaona kitu cha kwanza ambacho Mungu alikitoa, kwamba baada ya kutuumba akaja akatupatia maelekezo akiwa na maana ya kwamba huu mwili kwa namna nilivyoutengeneza unahitaji chakula, na hakusema tu chakula, akawa ametupatia na maelekezo ni chakula cha namna gani. Tulitolea mifano ya kwamba tuna magari, tuna na vyombo vya moto mbalimbali. Tukaona ni kwa namna gani ya kwamba wale waliovitengeneza, walioviunda, tulipokwenda kuvichukua kwao, tukapewa na maelekezo ya kwamba hili gari linatumia labda ni diesel, au aina hii ya gari inatumia petroli, na ikitokea ukachukua petroli ukaweka kwenye gari inayotumia dizeli, bila shaka kwa asilimia kubwa utakuwa unaharibu chombo chako cha usafiri. Kwa hiyo ni hivyo hivyo ilivyo kwa Mungu pia, kwamba ikitokea nikakiuka yale maagizo ambayo yeye aliyeniumba amenipatia kwa ajili ya usalama wa afya yangu, moja kwa moja nakwenda kujitengenezea mazingira ya kujiharibu mimi mwenyewe, na matokeo yake lazima nitakutana nayo. Sasa jana tulipitia kidogo fungu la Mwanzo sura ya kwanza lile fungu la 29, tukaona kwa hatua ya kwanza Mungu anampatia mwanadamu chakula, na tulisema ya kwamba kanuni ya kwanza ya msingi zaidi ambayo tutakwenda kuiangalia kwa uzuri ni habari ya chakula, ni habari ya lishe. Kwa hiyo lishe ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yetu, lakini si kila kitu kinafaa kwa chakula. Vipo vitu maalum ambavyo Mungu alivitoa kwa ajili ya chakula. Naamini huko mbele tutaendelea kwa uzuri zaidi. Leo ningependa tuangalie aina mbalimbali za vyakula ambavyo tunavihitaji katika miili yetu. Yako makundi kadhaa na leo tutayaangalia kwa uzuri zaidi. Kundi la kwanza, kuna vyakula vya wanga.
Kuna vyakula vya wanga. Ngoja niorodheshe tu yote kwanza. Kuna vyakula vya wanga, vyakula vya protini, vyakula vya vitamini, vyakula vya mafuta pamoja na vyakula vyenye madini ya aina mbalimbali. Haya makundi yote ni ya msingi sana katika maisha yetu, ni ya msingi sana katika mwili wa mwanadamu, kiasi kwamba kundi moja likikosekana, lazima sehemu fulani ya mwili ishindwe kufanya kazi yake. Kwa hiyo kila kitu Mungu ametupatia kwa makusudi maalum. Tukianza hatua ya kwanza kwenye vyakula vya wanga, hivi ni vyakula ambavyo vina usaidia mwili kupata nguvu. Yaani unapoona una nguvu ya kutembea, una nguvu ya kufanya kazi, una nguvu ya kuruka, hiyo nguvu inatokana na vyakula vya wanga. Mfano wake wa vyakula hivyo ni kama nafaka, ndizi za kupika, viazi na kadhalika. Tunaweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa vyakula vyenye hali ya weupe weupe, na kujaribu kurahisishia tu, kwa asilimia kubwa vina kiasi kikubwa cha wanga, kama hivi tunavyosema, kama nafaka, mfano mahindi na nafaka mbalimbali ambazo tunazifahamu, lakini vitu kama ndizi, viazi, mihogo, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vipo katika hili kundi la vyakula vya wanga. Sambamba na hilo, kuna vyakula vya protini ambavyo hivi sasa protini ndivyo vinavyosaidia kujenga mwili. Zingatia hizo tofauti. Tumesema wanga inasaidia kuupa mwili nini? Nguvu. Lakini protini inasaidia kuujenga mwili. Inaujengaje mwili? Chukulia mfano, unapokuwa na kidonda, umejikata mahali, umejiumiza mahali, mwili umebomoka. Aina ya chakula inayoshughulika na habari ya ujenzi wa hiyo sehemu iliyobomoka na kuirudisha kwenye hali yake ya kawaida ni vyakula vya protini, ambavyo mfano wake ni kama vile mbegu mbalimbali, karanga ziko na zingine mbegu nyingi tunazifahamu, kwa asilimia kubwa zina protini nyingi sana. Lakini mboga mboga, nyama, mayai, maziwa yako na mengine mengi ambavyo hivi kwa ujumla vinatusaidia sana kutupatia protini. Sambamba na hilo, kuna vyakula vya vitamini ambavyo hivi vyakula vinasaidia kuulinda mwili. Vyakula vya vitamini ndivyo vinavyohusika zaidi katika kutengeneza kinga ya mwili iliyo imara zaidi. Mfano wa hivi vyakula utakutana na matunda ya aina mbalimbali na mboga za majani kwa aina zake, kwa asilimia kubwa zina vitamini vingi sana, na hivyo ndivyo vinavyosaidia kuiweka kinga ya mwili kuwa imara zaidi. Unafahamu tunatofautiana namna Mungu alivyotuumba. Ameuumba mwili katika mfumo ambao mwili wenyewe una uwezo wa kujitibu na changamoto mbalimbali za kiafya, lakini mwili wenyewe una uwezo wa kujikinga na changamoto mbalimbali za kiafya. Kimsingi, ikiwa kuna vitu vichafu ambavyo tunakula, kuna vitu visivyofaa vinavyoingia kwenye miili yetu, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi mno. Lakini hivyo vyote vinavyoingia katika miili yetu, mwili wenyewe una utaratibu wake wa kujipambania wenyewe na kujiponya wenyewe. Nikupe mfano. Kuna nyakati inawezekana umewahi kuumia mahali fulani na hukwenda hospitali, hukwenda zahanati, hukunywa wala panado, na lile jeraha lako likapona. Huo ni moja ya ushuhuda unaotuonyesha ni kwa namna gani ya kwamba Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu na namna alivyoutengeneza mwili unavyoweza kujiponya wenyewe. Lakini si hivyo tu, yako magonjwa mbalimbali ambayo kwa nyakati fulani yametukumba, lakini baadaye tukajikuta tunapona bila hata kunywa dawa. Hiyo yote inaonyesha ni kwa namna gani ya kwamba Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu na kinga ya mwili iliyopo inatenda kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini sambamba na hilo, kuna vyakula vya mafuta ambavyo hivi vina kazi kubwa ya kuutia mwili joto. Wakati mwingine tunaingia kwenye hali ya baridi, lakini haijalishi hata uwe katika baridi ya namna gani, joto la mwili kwa asilimia kubwa huwa linabaki pale pale, na hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Vyakula vyenye mafuta mafuta ambavyo pia navyo vinahusika pia katika habari ya kuupa mwili nguvu. Sambamba na hilo, kuna vyakula vyenye madini ya aina mbalimbali. Madini ni ya msingi sana katika maisha yetu, na hivi vinasaidia kuendesha mifumo ya mwili na ogani mbalimbali mwilini na kuleta utendaji mzuri wa mwili. Kwa hiyo hayo ni makundi mbalimbali ya vyakula ambavyo kimsingi vina faida kubwa sana katika miili yetu. Sasa kuna chakula alafu kuna lishe. Kuna chakula alafu kuna nini? Hivi ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia chakula, bila shaka tunazungumzia kitu, niseme vitu mbalimbali au vitu vyovyote ambavyo Mungu mwenyewe ametuambia kwamba hivi ni vyakula na ametupatia maelekezo ya kwamba hivi ndivyo mtakavyokula. Hivyo ndivyo tunavyosema vyakula. Lakini sasa tunapozungumzia habari ya lishe, na nukuu mwandishi mmoja anasema ya kwamba ni elimu au sayansi ya jinsi mwili unavyoweza kukitumia chakula katika njia mbalimbali. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya lishe, moja kwa moja tunazungumzia namna kile chakula ulichokula kinavyokwenda kutumika katika mwili wako na kuleta matokeo mbalimbali, kama ambavyo tumeona hapo nyuma ya kwamba nimekula chakula, hicho chakula nilichokula kikanisaidia kupata nguvu. Nimekula chakula, chakula nilichokula kikanisaidia katika kuujenga mwili. Nimekula chakula, chakula nilichokula kikanisaidia katika kuimarisha zaidi kinga ya mwili. Sasa tunapozungumzia kwa namna hiyo, hapo ndipo tunakwenda kugusa habari ya nini wapendwa? Habari ya lishe. Kwa hiyo kwenye lishe tunazingatia zaidi ya kwamba chakula kinaweza kinakupatia nguvu, kinaujenga mwili na kukinga mwili dhidi ya magonjwa pamoja na kuupa mwili afya pia. Na kwa ujumla vyakula vimegawanyika katika makundi makuu sita kama ambavyo tumeona hapo nyuma, ambayo tunaweza tukarudia tena kwa chakula cha kujenga mwili ambapo hiyo ni protini. Kwa hiyo ukisikia protini, moja kwa moja kinachokuja kichwani ni chakula kinachohusika na ujenzi wa nini? Na ujenzi wa mwili. Lakini vipo vyakula vya wanga ambavyo tumesema vinasaidia kuupa mwili nguvu. Vipo vyakula vya mafuta, vyakula vya madini na vyakula vya vitamin pamoja na maji. Haya ni makundi sita ya msingi sana kwa ajili ya afya ya mwanadamu, na ukizingatia kwa asilimia kubwa kwenye vile vyakula ambavyo Mungu mwenyewe ametuelekeza, haya makundi yote utayakuta humo, kiasi kwamba vile vyakula ambavyo Mungu anatuelekeza ya kwamba chakula kinachofaa ni hiki, ina maana ya kwamba ana uhakika ya kwamba hicho anachokupatia ni kitu kamilifu, ambapo utakapotumia chakula cha namna hiyo hautakutwa na upungufu wa aina yeyote. Sasa leo tupige kambi kidogo kwa habari ya protini, na siku zijazo tunaweza tukaangalia na makundi mengine pia. Sasa tumesema protini ni chakula ambacho kinahusika katika ujenzi wa mwili, na tumezungumza mfano mzuri ya kwamba unapokuwa umeumia mahali, huo ni mfano tu ambao unaweza ukaeleweka zaidi. Tukasema ya kwamba kinachoshughulika zaidi na uponyaji wa hilo eneo na kuhakikisha ya kwamba aidha ni kidonda, ni jeraha linarudi katika hali yake ya kawaida, ni vyakula vinavyotokana na protini. Lakini protini haishii kujenga mwili tu, bado inahusika kwa mambo mengine pia. Kuna wakati inafika hadi kuupa mwili nguvu ukienda ndani zaidi. Lakini protini hiyo hiyo kuna wakati inaweza ikabadilishwa ikaenda kuwa mafuta. Ni namna ya ajabu ambayo Mungu ametuumba kwayo. Sasa kuna makundi mawili ya protini. Kuna protini inayopatikana katika mimea, kama ambavyo tumesema mwanzo ya kwamba miongoni mwa maeneo ambayo tunapata protini ni kwenye hizi mbegu mbegu. Tutaona mifano yake hapo mbeleni. Lakini protini inayotokana na wanyama, Kwa nyama yenyewe pamoja na mazao ya nyama. Kwa hiyo kuna makundi mawili ya protini, lakini protini iliyo bora zaidi ni ile inayotokana na mbegu, ile inayotokana na mimea ndiyo iliyo bora zaidi na ambayo haina madhara yoyote kwa mtumiaji. Sasa sehemu mbalimbali ambapo protini inapatikana, mfano ni kwenye karanga. Naweza kusema Dodoma ni jiji ambalo kwa karanga kwa sehemu fulani limebarikiwa sana, na karanga zina faida nyingi sana. Licha ya hiyo protini tu, bado zinafanya kazi zingine kubwa zaidi. Kwa asilimia kubwa vijana, kuna kauli moja wamekuwa wakiitumia, wakikukuta kijana unakula karanga na haujaoa, wakaanza kukuuliza, braza, vipi unakula karanga umeoa? Naweza kusema ni swali la msingi ambalo huwa wanauliza, na wengine nina imani ya kwamba huwa tunauliza bila kujua kwa nini tunauliza hivyo, lakini nina imani ya kwamba wa kwanza aliyekuja kuanzisha hako kakauli, hako kamsemo, alikuwa ana maana. Nikupe tu mfano. Kuna tatizo moja kubwa sana ambalo kwa kipindi hiki tunaweza kusema linausumbua ulimwengu. Jana nikaa natembea mahali fulani nikakutana na Masai. Masai alikuwa amebeba mfuko wa ile tunaita shangazi kaja, alafu alikuwa na karatasi fulani A4 hivi, karatasi fulani ikawa imepigwa lamination kabisa. Sasa kwa mbali kidogo nilipomwona ameshikilia ile karatasi na aliponisalimia nikaona amesimama, tukawa tuna mwelekeo tofauti, ikabidi na mimi nisimame kwa ajili ya kumsikiliza. Kwa mawazo yangu ya mwanzo nikahisi labda ni wale watu ambao huwa wanakuwa wana shida mbalimbali, ambao huwa wanatembea na karatasi kwa ajili ya kuomba msaada. Ikabidi nimsogelee kumsikiliza. Baada ya kumsogelea nikashangaa ananiambia ya kwamba ana dawa. Sasa ile karatasi aliyokuwa ameishikilia ilikuwa ina idadi ya magonjwa mbalimbali ambayo dawa alizonazo zinasaidia. Cha ajabu ni hiki. Jambo la kwanza kabisa kuniambia, akaniambia kwamba hii dawa inatibu nguvu za kiume, ambayo hiyo ilikuwa tuseme kwenye listi yale magonjwa ilikawa ni karibia gonjwa la 10 na la kwanza sijui lilikuwa ni nini, lakini hakuanza na la kwanza. Alafu baada ya hapo akarukia kwenye lingine ilikuwa karibia la 40 na ananiambia ya kwamba, na nukuu Masai huyo, ananiambia ya kwamba tuna dawa pia za kuvutia mademu. Kaambia we Masai. Kwa hiyo kwa mimi kichwa kichwani mwangu kwa haraka haraka ni kwamba Masai anajua ya kwamba tatizo ambalo linausumbua ulimwengu sasa hivi kwa asilimia kubwa ni nguvu za nini? Na ndiyo maana tulipokutana akaona kabisa, kwa sababu sina muda wa kutosha kuzungumza na huyu mtu, hebu ngoja nikimbilie kwenye hii point ambayo huenda kamnasa. Nikaishia kucheka, nikamwambia brother, shukrani sana, endelea na safari, wasalimie huko unakokwenda. Lakini karanga, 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 nimesema karanga zina umuhimu mkubwa sana, na changamoto kubwa kwenye habari utatuzi kadogo kadogo tu. Shida kubwa inayopelekea hili tatizo ni upungufu wa madini ya zinki. Sijui mmenielewa? Madini ya zinki, mgogoro mkubwa ndo uko hapo. Zipo sababu zingine sawa sawa, lakini iliyo kuu ni upungufu wa madini ya nini? Na ukifanikiwa kupata vyakula vyenye madini hayo ya kutosha, kuna uwezekano kabisa huyu mgonjwa wa hili tatizo asihitaji dawa nyingine ya aina yoyote, na akawa amesaidika yeye mwenyewe kwa vyakula tu. Sasa hayo zinki kwenye karanga pia ipo, na ukizingatia karanga ni zao ambalo Dodoma tunalo kwa wingi na asilimia kubwa hatulitumii, lakini zao ambalo tunalo, lakini pia lina protini ya kutosha ambayo inasaidia katika ujenzi wa miili yetu. Lakini kuna habari ya njegere.
Nazo pia zina protini ya kutosha. Dodoma pia zinapatikana njegere, zinapatikana, zipo za kutosha. Dengu nayo pia ipo inapatikana, japo wakulima nadhani sio wengi sana, lakini Dodoma ni jiji sasa hivi huwezi ukakosa kitu. Lakini kuna maharage nayo yana protini nyingi sana. Kuna choroko, mbaazi, soya, kunde, njugumawe, vyote hivyo ni baadhi ya mbegu ambazo zina protini ya kutosha ambayo ina msaada mkubwa sana katika ujenzi wa miili yetu na kuifanya afya zetu zibaki kuwa salama. Vyanzo vingine vya protini kwa habari ya wanyama kama tulivyosema mwanzo, utakutana vitu kama samaki, mayai, maziwa na hata wadudu mbalimbali nao wanasemekana kuwa na protini. Sasa wahitaji wakuu wa protini ni akina nani? Tumesema protini inasaidia katika ujenzi wa mwili. Okay. Wahitaji wakuu wa protini ni akina nani? Hasa hasa watoto. Watoto wanahitaji protini nyingi zaidi ili waweze kukua vizuri. Lakini sambamba na hilo, wamama wajawazito hawa nao pia wanahitaji protini nyingi sana kwa ajili ya ukuaji wa mtoto tumboni. Sambamba na hilo, mama wakati wa kunyonyesha pia anahitaji protini ya kutosha. Wagonjwa kama wenye majeraha, waliougua na hata wenye magonjwa mbalimbali, hao pia wanahitaji protini ya kutosha kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Sambamba na hilo, wazee nao pia wanahitaji protini ya kutosha kwa ajili ya kuiweka miili yao iendelee kubaki katika usalama.